Katika juhudi za kuwasaidia watu kupata huduma za serikali kwa urahisi katika kaunti ya Kirinyaga, watu wazima wasiokuwa na elimu wamehimizwa kujiunga na taasisi za elimu kwa watu wazima.
When you go to school, you are able to learn your issues. Nobody will bulldoze you to do what you do not want to do. So preach the gospel that we can be able to read and write.
Akizungumza katika sherehe za kuadhimisha siku ya kimataifa ya elimu ya msingi mwaka wa 2024, mratibu wa elimu wa watu wazima katika kaunti hiyo alidokeza kuwa zaidi ya watu 1,000 wamejiunga na mpango huo wa masomo, huku akiwahimiza wengine hasa madereva wa bodaboda kujiandikisha ili kunufaika na mpango huo.
Tunahimiza wale wengine ambao wanataka kufanya mtihani ya form 4, hasa wana bodaboda, tunawahimiza wakuje kwa masomo ya watu wazima.
Katika kaunti ya Siaya, serikali ya kaunti hiyo imeteua mji wa Bondo kuwa kituo cha fedha na biashara cha kaunti hiyo.
Bondo is our main business and financial center, and we must attract the best brains to come to Bondo.
Akizungumza katika maadhimisho ya ufunguzi wa tawi la 88 la benki ya Diamond Trust, gavana wa kaunti hiyo James Orengo aliwataka viongozi na wananchi kujitahidi katika kuboresha eneo hilo ili kuwavutia wawekezaji katika mji huo.
Bondo must think big. This is the center of the county. Yeah? The bank will not come here if Bondo is a small entity. The bank wants to make Bondo another financial center.
Kwingineko katika kaunti ya Mombasa, wanandoa wa Kiislamu na vijana kutoka kaunti hiyo walipewa mafunzo kuhusu umuhimu wa ndoa.
Ni vizuri tuwalete pamoja wanandoa wenye haja ya kuoa, walioachwa, wenye matarajio ya kuolewa na kuoa mbeleni, ili wapate kupata elimu ya ndoa.
Hatua hii inalenga kusaidia kupunguza kesi katika mahakama ya Kadhi ambapo takriban kesi 11,852 zinazohusiana na masuala ya ndoa ziliripotiwa katika mahakama ya Kadhi kwa mwaka wa kifedha wa 2022-2023.
Miongoni mwa sababu nyingine ni kujaribu kuipa nguvu zaidi ofisi ya mahakama ya Kadhi kwa kazi nzuri inayoifanya.
Na hatimaye katika kaunti ya Kilifi, wakulima wa vipepeo katika kaunti hiyo walifanya maandamano ya amani kupinga usimamizi mbaya wa mradi wa kipepeo katika msitu wa Arabuko Sokoke.
Kwa sasa tunaona ya kwamba msitu wa Arabuko Sokoke uko hatarini kwa sababu mapato yamekuwa duni kwa sababu ya usimamizi mbaya.
Kulingana na wakulima hao, hawajakuwa wakipokea malipo kutokana na mazao wanayowasilisha. Wakulima hao sasa wamemwomba Rais William Ruto na gavana wa kaunti hiyo kuingilia kati na kuwatafutia haki.
Tunataka mtu wa serikali aje afanye audit ya yale ambayo yanaendelea pale.
James Mwangi, Undugu TV.